Ni Jumapili tulivu kabisa tarehe 5 mwezi wa 5 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Mwinyi Zahera ambwatukia beki. Na habari nyingine nasema Simba kupepetana na Prisons leo Mbeya. Pogba mguu nje mguu ndani Man U. Na gazeti jingine gazeti Mzalendo Jumapili kipambwa na habari kubwa inasema kuelekea uchaguzi mkuu wa Yanga Sports Club. Leo ni vita ya Dr. Msola na Tiboroha, Ikangula achomoa. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema timbwili la Simba Prisons leo. Nyota Serengeti Boys meno nje. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha Mbeya City awachongea waamuzi. Mbao FC yaitandika goli 1-0 Ndanda FC katika uwanja wa CCM Kirumba. Na gazeti jingine, gazeti ya Habari Leo likipambwa na habari kubwa inasema Yanga kuweka historia leo, na habari nyingine nasema Rodgers hana mpango wa kuibeba Liverpool. Semenya ashinda Doha. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na Simba Sports Club Mbeya City zalia na waamuzi. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba Prisons vita inaendelea. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inasema Zahera ageukia turufu Jangwani, ni uchaguzi wa Dar es Salaam Young Africans. Habari nyingine katika gazeti nasema uwanja waipa Simba mbinu mpya versus Prison. Na tukiachana gazeti hili basi gazeti jingine gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inasema sura mpya uongozi Yanga kupatikana leo. Gangula ajiondoa kwenye kinyang'anyiro, aungana na Mwanjala. Habari nyingine nasema Ambarozi afurahia tumbo lake kukua. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba yaivaa Prisons kibabe. Ni gazeti la Mtanzania. Na gazeti jingine mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Dimba likipambwa na habari kubwa inasema Simba yaivaa Prisons kibabe, Mbelgiji apiga mkwara wa waamuzi. Na habari nyingine nasema Zahera amvuta wadada Yanga. Spurs hoi EPL, Salah asema ubingwa England pressure kubwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema kumbe Pogba anaenda Madrid. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Boko fiti kukipiga na Coastal Union. Mrithi wa Manji Yanga hadharani na Beno Kakolanya alianzisha Azam. Habari zote hizo katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Dimba Jumapili. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Dimba unapambwa na habari kubwa inasema pressure kubwa, Salah aingia wasiwasi mbio za ubingwa England. Mchecheto mechi na Barcelona. Tottenham yavutwa shati EPL. Gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema usajili huu ni kufuru, mgao waipa Simba kiburi. Ni mgao upi huo? Ni mgao wa Champions League. Ni leo ikiwa inashuka dimbani kupambana na timu ya Tanzania Prisons katika uwanja wa Sokoine kuanzia mishale saa 10 kamili. Gazeti nasema usajili huu ni mgao waipa Simba kiburi. Skendo wa kubebwa, boss TFF afichua mpango mzima. Jamani, hiyo Yanga mpya hatari. Na habari nyingine katika gazeti nasema Azam FC wanasaka rekodi tu. Kuna watu watateseka kwa Madrid. Basi ni gazeti la Mwanaspoti. Na EPL leo Arsenal versus Brighton saa 12:30 jioni katika uwanja wa Emirates. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inasema kuna watu watateseka. He, Tottenham kapigwa tena huko jamani. Na habari nyingine nasema tetesi maslahi majuu katika ukurasa wa 7, pauni milioni 160 kumng'oa Paul Pogba Man United. Gazeti Sport Extra Jumapili yenyewe linapambwa na habari kubwa inasema pamoja na Messi wao hawachomoki. Haya, gazeti linapambwa na habari kubwa kabisa inasema uchaguzi mkuu, mabadiliko makubwa Yanga. Igangula aingia mitini kweupe, wagombea 21 kuangukia pua. Na habari nyingine inasema Manara amvaa Zahera Mbeya. Siku 12 tu Simba bingwa. Mshahara wa Tuyisenge Yanga, mshahara wa Tuyisenge kufuru Yanga Sports Club. Na Mbappe agoma kusaini Simba, Nikita Serengeti Boys akigoma kuanguka saini Msimbazi.
Geukia ule upande wa katuni katika magazeti haya ya michezo kwa siku ya leo Jumapili, na katuni ya kwanza ipo ndani ya gazeti la Dimba ambapo kuna katuni ya kijiwe chetu, ambapo kuna katuni hapa. Hii katuni huyu jamaa anamwambia ukishinda utaifanyia nini Yanga au Yanga itanifanyia nini mfukoni mwangu? Nenda nauliza sasa kwamba watu wanaingia katika vilabu hivyo wakiwa na maslahi yao wao wenyewe. Na katuni nyingine ipo katika gazeti la Mtanzania ambapo kuna katuni ya Wakudata. Kudata hapa yuko bana binti. Huyu binti anamuulizaje, kwani wewe bado hujaoa? Wakudata anamjibu anamwambia nimeoa. Huyu binti anamwambia mwache mkeo ndio uje. Wakudata anamjibu anamwambia kwani unapoenda kununua shati unaenda kifua wazi? Basi ndio Wakudata akimalizia kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 5 mwezi wa 5 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.